Come to the people.
Sisi sio watoto, hamtatudanganya na peremende kama watoto wadogo. We are past that. Tumetoka huko, hatutaki peremende.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Mambo ya kutupaka mafuta tukiwa tujaoga tumekataa. No. Haja tujibu chochote. Sasa nataka
Hatutaki, lakini hatujaridhika.
Gavana hajalipa, tungemwonyesha alipo.
Kabisa. Hapana, tumekataa.
Eh, tumzike. Sasa mimi sijui.
This is not 35%. This is less than 10%. Hatuendi, hatutaki boardroom meeting. We don't want boardroom meetings. Kabisa na ofisi, gavana tumekataa kabisa. Ofisi, tumekataa mambo ya boardroom. Mambo ya boardroom. Mtuambie pesa imepeleka wapi? Tuesday Congress. Tuesday Congress. Tuesday Congress. Hatutaki boardroom meeting. We're riding on big cars, shame on you. We don't want boardroom meetings. We want you to come to the people.
Sisi sio watoto, hamtatudanganya na peremende kama watoto wadogo. We are past that. Tumetoka huko, hatutaki peremende. Shame on you. Tunataka kujua pesa yetu, haki yetu.
Gavana wafanya nini? Gavana wafanya nini? Gavana wafanya nini? Gavana watusaliti. Kichimba tumzike gavana, kichimba tumzike gavana. Gavana wafanya nini? Watusaliti. Gavana wafanya nini? Akifanya nini? Wafanya nini? Gavana wafanya nini? Tusaliti, kichimba tumzike gavana.
Kuongea kwa ufupi, nimechelewa leo kuja kwa mkutano huu kwa sababu nilikuwa na shughuli za kifamilia asubuhi.
Mbona tulenga huyu?
Hapa kwenye jua kuko sawa? Kuko sawa kwa jua?
Sawa, haya, ongea.
Sasa kitu ambacho tuna
Jipata umeona gavana ukatulia.
Kitu
Subiri, huyu ana story nzuri.
Ngoja tumsikieni jamaa huyu.
Ya, kwa majina naitwa Hassan kutokea mtaa wa Munz, ward ya Tononoka, na ni coach wa timu ya Tononoka United ambayo tunakwenda kuiform ama ipo. Lakini kitu cha kushangaza ni kuwa sisi kama vijana wa Mvita, ambao ndio kitu ambacho kinatushangaza sana, vijana wa Mvita area, vijana wa Mombasa County ambao wanacheza mpira, they don't know the way forward about their football ambao wanacheza. Tatizo kubwa ni kuwa sisi hatuna kiwanja ambacho kinakuwa kiwanja cha kimataifa.
Kiwanja kama hichi sio kiwanja kwa mpira peke yake, isipokuwa ni kazi kwa vijana, ni kazi kwa vipaji kwa jamii, na ni kazi katika hoteli zote. Hoteli zimefunguliwa hapa ni kwa sababu watu wapate uwezo wa kupata kazi na uwezo wa kutumikia familia zao. Tukienda kwenye kiwanja kimekaa almost miaka 13, hakuna mwelekeo wa kiwanja, hatuna mwelekeo wa mtu yote ambaye anatuambia kuhusu kiwanja, so inakuwa shida na matatizo yale ambayo mambo yako hapa, inakuwa hatuna mwelekeo kama vijana. So naomba vijana wote wa Mvita area, vijana wa Mombasa County, tujitokeze katika jambo hili ili tuweze kutetea future na tuweze kutetea vipaji vya watoto wetu ambavyo viko. Mfano mimi kama coach wa Tononoka United niko na watoto 100 ambao tunatrainia Tononoka Ground. Sasa Tononoka Ground huwezi kujua kama ni kiwanjani ama ni matakatakani ama ni kwenye lodging ambao watu wanakaa. Pale tuna train, kuna misumari, kuna mawe, kuna kila kitu ambacho kinaweza kudhuru ama kudhuru jamii. So sisi tunataka kuomba gavana ambaye ni Gavana Abdulswamad, tunakupenda sana, tumekupigania sana ukakaa kwenye hicho kiti, lakini sasa hii umekwenda ukatuletea watu ambao hatuwezi hata kukusongelea wala kukuambia kitu Nchi hii ya Kenya ni nchi huru, mtu anaweza kuongea kitu cha haki ambacho kinakwenda kusaidia jamii.
kabisa.
We are not talking here because of individual ama mtu ambaye anataka kujitakia yeye mema.
Politics.
Hapa hakuna siasa. Siasa yetu kubwa tunataka ni future ya watoto ambao tunazaa. Tumechoka kuwekewa maskani za wazee ambazo zinakwenda kuonesha mipira ya wazungu. Inshallah tutaongea baada ya swala. Wacha mwadhimu wa pili. Alhamdulillah, shukran. Sasa
Ngoja tu break after swala, ngoja tu.
Sisi tunaongea vitu vya ajabu ajabu.
Endelea mpaka saa kieleweke hapa. Mpaka kieleweke.
Iko ngumu kidogo.
Leo kutachimbika hapa leo. Leo kutachimbika hapa ndani leo.
Kweli tumemwona gavana hapa Mombasa Municipal Stadium, tulipoleta lalama zetu gavana akatokea, lakini gavana tumemshangaa kwa mazungumzo aliyozungumza kwamba haelewi yeye mwenyewe mwanzo aliyozungumza nini gavana, kwa sababu tatizo hapa ni stadium, lakini gavana haelezei stadium itatengezwa lini wala itaanza lini. Yeye atuambia mapiari yake kwamba njooni ofisini. Sisi kuna kuja ofisini, sisi kuna kuja ofisini, sisi tumeleta shida, sisi tumeleta lalama zetu hapa stadium. Sasa kama wewe wataka kuja kutuliza rejea, njoo Mombasa Municipal Stadium na wananchi wa Mombasa County wakusikie. Lakini gavana wewe na anatuambia sisi ni hearsay, kwa sababu gavana wewe na msemo wako kwamba wasema watupaka siagi, lakini leo ndio mimi nawaambia kwamba wabunge na gavana Mombasa hawatusaidii na kitu chochote, ila ni sisi wenyewe kujisaidia na mashirika tunayapongeza kama Haki Afrika kwamba yameleta msukumo kwa vijana kwamba watoke kwa nini na kula mihadarati, nini na kula migokaa. Lakini gavana sisi tunaona hata yake ni vijana wakae kule kule kwa migokaa, kwa sababu hata tumeona habari ya migokaa ameisaulisha ili vijana wale migokaa. Gavana, sisi hatuoni mwangaza kwako, bali tuona giza na hatuoni kama stadium itajengwa, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nguvu tuko nazo kama vijana, utajenga tu uwanja wetu.